Eneo la Nyanza ambapo muungano wa Cord unajivunia uungwaji mkono wa juu una uwezo wa kubadili mchakato wa uchaguzi mkuu ujao. Kaunti sita za kaunti hiyo zikilenga kuwasajili wapiga kura wapya zaidi ya 800,000, ingawa idadi ya walioitikia mwito sio ya kuridhisha. Kinara wa Cord Raila Odinga aliyemtembelea waziri wa zamani Joseph Otiende aliyelazwa katika hospitali moja huko Kisumu akawarai wakazi kujitokeza kwa muda wa siku 8 zilizosalia.
We want to appeal again to all our people to turn up all over the country to pick the registered voters. I will say that
Kwa muda wa wiki moja iliyopita, kaunti za Kisumu, Siaya na Homa Bay zimewasajili wapiga kura wapya 37,545 na kufikisha jumla ya kaunti hizo kuwa 137,513, ikiwa chini ya theluthi moja idadi inayolengwa na tume ya IEBC ya wapiga kura wapya 440,000. Katika kaunti ya Kisii, kinara mwenza Kalonzo Musyoka alikuwa akiwarai wakazi kufuata mwito. Hapa idadi waliosajiliwa kufikia mwisho wa majuma mawili ya kwanza ilikuwa ya kuhofiwa, wakiwa chini ya asilimia 20. Na siku zinavyosonga, Musyoka anaitaka serikali kutoa vitambulisho kwa kila mkazi aliyehitimu mradi atekeleze haki yake.
Huyo mama hana, kuna mwingine hana kitambulisho, ni lazima apatiwe kitambulisho haraka sana, kwa sababu zimesalia tu siku 8. Kama hujachukua kura na meli inang'oa nanga, uchaguzi ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu.
Baadaye Odinga alifika katika kaunti hiyo na kutumia umaarufu wake kuwafanya wakazi kutimiza azimio la IEBC ambalo litakuwa na umuhimu katika kuamua ni nani atakayeshinda uchaguzi, hasa ule wa urais.
Kila kijana, kila mama, kila mzee anakuwa mwanajeshi wa Agwambo. Sawa? Ili nikisema forward march, ni forward march. About turn, about turn. Sema fire. Vijana fire.
Tume ya IEBC inatarajiwa kutoa takwimu za majuma matatu ya kwanza ya shughuli hiyo ambazo zitatoa taswira kamili ya hali ya mambo, wanasiasa wakitarajiwa kuchukua hatua za kuzidisha usajili. Sam Gituku, Citizen Nipashe.